Mashariki, matumaini yangu kwamba siku yako hii ya Jumatano inakuendea vyema popote pale ambapo unatazama jukwaa la KTN. Karibu. Jina langu mimi nafahamika kama Suleiman Yeri, na magharibi hii tutakuwa tukiangazia masuala ya bima ya afya ya jamii ambayo ni moja ya bima ambazo zimesifiwa sana hapa nje, wengi wakiitaja kwamba huenda ndo ikawa ya mabadiliko ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wamekuwa wakitaabika basi watakuwa wakipata afya njema na vile vile wakipata matibabu katika bei nafuu. Lakini watabibu nao wamejitokeza wakisema la, hii haitufurahishi sisi kwa sababu inaenda kutunyanyasa. Kivipi? Tunao hapa studioni, ninaye kiongozi ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KUKO George Gibore, na vile vile ninaye kupitia mtandao wa Zoom Devji Bimji Atela ambaye pia ni katibu mkuu wa KMPDU, ambao watatueleza kwa kina kwa nini wamejitokeza na kulalamikia mswada ama sheria hii mpya ambayo serikali inaisifia na imekuwa ni moja ya ile sheria ama katika ile mikakati iliyowekwa na Rais William Ruto. Karibu sana studioni. Nianze nawe Gibore. Hivi majuzi tumeona kwamba serikali imekuwa ikiweka mikakati ya kutaka kubadilisha sekta ya afya hususan kupitia hii bima mpya ama kupitia hizi bima mpya ambazo zinakuja karibia tatu. Kwenu nyinyi mmeipokeleaje?
Ni kweli kwamba serikali imeweka ukakamavu ambao hatujauona na serikali ingine yoyote, kwa sababu tunajua kwamba serikali iliyopita ilikuwa imeanzisha mchakato wa UHC ama afya kwa wote, lakini hawakuwa wameweka mihimili yoyote ama sheria zinazowezesha kutimiza zile ahadi walizokuwa wameziweka. Serikali hii imekuja na imeweza kupitisha akti mbili hata nne zile ambazo zinatakiwa kuisaidia. Sasa kwa sasa tuko na taswishi na moja ile ambaye ni hiyo tunaita Social Health Insurance Fund, ambayo ni hiyo ambayo inahakikisha kwamba kila mmoja anapata huduma ya afya kwa gharama ya chini, ambayo serikali itasaidia kugharamia huduma za afya. Utata tulio nao ni kwamba hii insurance inapokuja kwa sasa, wahudumu wale ambaye ni wahudumu wa serikali, si wahudumu wa afya tu peke yao, ila wafanyakazi wote wa serikali ambao wako na ile tunaita comprehensive cover, ile ambaye inawapatia package ambayo inaweza kuwasaidia wao na familia yao kupata huduma ya afya wanapoihitaji. Kwa sasa itakuwa inaondolewa wakati ambapo hii itakayokuja. Na nafikiri tuko tumeweka mapendekezo yetu kwamba serikali iweze kuhakikisha kwamba matamshi yao kuhusu comprehensive cover kwa wahudumu wa afya haswa haswa na wale ambao wanafanya katika serikali iwekwe dhahiri. Lakini tunaona kwamba hawakuchukua maanani swala hilo. Na swala lingine ni kwamba kwa sasa tuna mapendekezo ya kuongeza malipo ya wale ambaye wanakatwa, ya yale ambaye inakatwa kwenda kwa NHIF. Na sasa inaongezwa maradufu. Sisi tumesema kwamba tumeona already tumeshakatwa mishahara mara mingi na taxation zimekuwa mingi na hakuna chochote ambacho kimeongezwa kwenye mshahara wetu.
Mshahara, naam.
Na pia tunasema kwamba mbeleni ile ambayo tuko nayo inaitwa comprehensive cover, tulikuwa na allowances ilikuwa inaitwa medical allowance ambayo tulikuwa tunalipwa kama wahudumu wa afya. Ilichukuliwa ili kunadhifisha hii moja ambayo tunapata, hii ambayo inaitwa comprehensive, ambayo inahakikisha kwamba hatuna utepetefu tunapokuwa tuna eti twende tena tunagharamia kutoka kwa mifuko yetu. Ilikuwa inahakikisha hivyo. Kwa sasa hii haijazungumzia masuala hayo, na sasa tumesema iwapo basi tunaendelea kulipa zaidi, tunaomba hizo hela turudishiwe.
Devji, hali ilikuwaje mpaka sasa hivi mseme kwamba hapana? Mlikuwa mnafurahia nini hapo nyuma? Labda uturudishe katika historia, Devji.
Nikiongezea ambayo kwa chenye ambayo ndugu yangu Gibore amesema kuhusu hii comprehensive ama enhanced cover. Tukiangalia nia ya serikali kulingana na chenye ambao wangetakia kutokana na hii Social Health Insurance Act ni kuwa kila Mkenya kuwe na uwezo wa kupata matibabu bila kufikiria ile mambo ya pesa ama expenses ya cover. Kwa hivyo in essence hii Social Health Insurance Act kwa nia yake ni mzuri sana, lakini tunapoikagua tukiangalia kwa undani Tunaona kuwa itafanya Wakenya wengi wasikuwe na uwezo wa kupata matibabu katika hospitali. Na mbona tunasema haya? Ukiangalia katika wakati huu tunayo National Hospital Insurance Fund ambayo kuna ile aspect ya kupatia Wakenya civil servants ile tunaita enhanced comprehensive cover. Na hii enhanced cover sio, hatusemi ni favor ambayo serikali ilifanyia wafanyikazi. Tunajua hao ni wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo walipewa ile package na wakakatwa katika mshahara yao kitu ambacho tunaita ni medical allowance ambao sasa hawana. Na pia tunaona kuwa walikuwa wanafanya ile contribution ya 1700 kila mwezi. Ndio maana walikuwa na hiyo uwezo wa access care. Ukienda hospitali ya umma upate kuwa hakuna matibabu, utaenda ile ya mission ama hospitali ya karibu na wewe upate services. Na wengine pia huenda matibabu nchi za nje. Na hii ni wafanyikazi wa serikali takriban 500,000. Sasa wakati huu bill ulikuwa unafanywa, tunaona kuwa ilikuwa vendor driven. Mbona tunasema hivyo? Kwa sababu hapo awali walimu, polisi, wafanyikazi wa umma na kaunti tofauti walikuwa katika bima ya NHIF. Na mbona walikuwa hapo? Kwa sababu ile package ambayo walikuwa wanapata, unapata kuwa ilikuwa inawasaidia zaidi. Na ukilinganisha package walikuwa wanapata na ile ya bima ya kibinafsi, tuko na zile memoranda ambazo ziliandikwa na shule kuu kama ya Moi University na kaunti tofauti. Unaona kuwa ile bima ambayo walikuwa wanapata katika NHIF, wakienda private wanapata mara tatu. Kwa hivyo zile bima za kibinafsi zilionelea kuwa NHIF ilikuwa na wafanya hawapati kazi. Kwa hivyo katika ile hali ya kutengeneza hii bima walionelea kuwa watoe ile enhanced benefit ya civil servant ama hiyo ya wafanyikazi wa umma, ili hao watu ambao wanafanya bima ya kibinafsi waweze kuchukua hao watu, kwa sababu serikali inasema kuwa itatoa hii bima ya comprehensive cover na kupeleka wafanyikazi wa umma wote katika ile bima ya kibinafsi jinsi walivyofanyia walimu na wafanyia polisi. Ndio tulikuwa tunaona kuwa kwa sababu ukifuatilia hiyo inaonyesha kuwa hii bima ya social health insurance itakuwa ni kama social cover for the poor. Ndio maana tulikuwa tunasema hakuna haja serikali ichukue takriban bilioni 100 ipeleke katika bima za kibinafsi ili wapate kickback, badala ya kuchukua hii pesa yote iwekwe katika hii Social Health Insurance Act ili isaidie Wakenya wote. Na wakati wanafanya hivyo kuna watu wengi sana takriban milioni 3, kwa sababu tukiangalia kila jumba katika hii National Hospital Insurance Fund NHIF ilikuwa M+6.
Davji.
Kwa hivyo kulikuwa na the principal contributor na nyumba yake wa sita, ambapo mahali serikali itapelekea hii pesa haitakuwa inafanya hivyo tena. Ndio maana tulikuwa tunasema ni it is a right that it's not right for serikali iamue kuwa inataka kupatia Wakenya pesa social health insurance na tena inapeleka pesa katika binafsi. Na hii pia tulikuwa ndani kinyume, kwa maana contributions zimeongezwa ili social health insurance kuwa na pesa mingi, imeongezwa katika takriban mara tatu. From waliokuwa wakilipa 1700 sasa watakuwa wanalipa 5,000, na hii hawajatoa ile tunaita benefits or packages ambayo hii pesa mingi itapatia watu. Ndio maana tunasema ili NHIF ama Social Health Insurance Act ipatie Wakenya services jinsi inavyokuwa inatakikana, serikali haifai ichukue hizo pesa kupeleka kwingine. Pesa hizo zinafaa ziwekwe katika Social Health Insurance Act, na Wakenya au civil servant pia inafaa wapate hiyo package ambayo walikuwa nayo. Ndio.
Naam, kuna maswala umeyaibua, nitarudi kuyauliza hayo maswala ambayo umeyaibua, lakini kuna jambo limejitokeza katika baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Davji kwamba huenda ni kwamba serikali huku inataka kuweka bima ya afya ambayo inamwangalia maskini peke yake. Unadhani kuna lengo fiche la kuzifaidi baadhi ya kampuni za bima za binafsi?
Unajua, nataka kusema kwamba vile ulivyotamka ni kwamba kuna Wakenya wale ambao wamesherehekea, wanasema kwamba inapokuja sasa tutakuwa tunahakikisha kwamba kila Mkenya anafurahia, na ni kweli, ni dhahiri kwamba kwa miongo hiyo yote tumekuwa tu na asilimia ile ambayo imeenda juu sana, asilimia 24, na mara mingine inarudi chini asilimia 19 Wakenya ambao wamejiunga na NHF, ambao wako na any form of insurance. Na inaonyesha kwamba huo ni udhaifu mkubwa sana kwa kiwango kikubwa kwa serikali ambaye ama nchi ambayo inaendelea.
Na ndio maana serikali inajaribu kuangalia ni vipi tunaweza peleka kila mmoja pande ile. Kila mmoja pande ile ni kumaanisha kwamba serikali sasa katika hii sheria ambayo tumeipitisha imetoa vipengele vitatu muhimu, zile ambazo nguzo ama jinsi ambavyo tutakavyopata pesa katika hii NHF. Ya kwanza kwamba tutakuwa na sisi tunatoa pesa wale ambaye wana uwezo, na pia wale ambaye, na imeweka sasa ni mandatory, lazima. Na pia imesema kwamba serikali itakuwa inawekeza hela ambazo ni ushuru wetu, watakuwa wanaweka pesa hapo. La tatu wamesema kwamba grant yoyote inaweza letwa na ikawekwa hapo. Hiyo ni vitu mzuri. Ile ambaye Davji anasema ni kwamba tunapoona kwa namna hii, kama kwa sasa tunaona hela nyingi zinapelekwa katika zile insurance ama hizo insurance za kibinafsi kama hiyo ya walimu, na si eti wana raha kupelekwa pale.
Za binafsi kama vile walimu tunao iko na APA.
Na ukiangalia pia kaunti mingi, hata hii ya Nairobi, ukienda ya Kisii, kama saa hii kuna mgomo unatokota, ni kwa sababu tu ya hiyo insurance. Governor wanalazimisha kupeleka kwa ile ya private kwa sababu wanafanya biashara na hiyo. Na sisi tunasema kwamba sheria ambayo tulikuwa tumeipendekeza na mapendekezo yetu pia wakati ambapo tuliitishwa kwenda kuchangia, tulisema kwamba hela zote ambazo zitakazotumika katika mambo ya kununua ama kugharamia gharama ya NHF ama insurance zote ziwekwe kwa NHF ili tuwe na kitita kinachotoshea, kikapu kikubwa.
Kikapu kikubwa.
Alafu sasa hapo utapata kwamba hatutakuwa na ulegevu ule ambaye mara hatuna hela, mara hatuwezi fanya chochote. Hatutaki insurance ambayo haina hela. Tunataka insurance ambayo kweli inaweza jisimamia, insurance ambayo itaweza kugrow, na hata kama pesa zikikatazwa, tukikata kusimamisha leo tusiziende huko, insurance ambayo inaweza lipia gharama kwa miaka 5 kwa mkufuo. Sasa unaona serikali wanafanya biashara, zile hela ambazo wanatakiwa, kwa sababu kisheria serikali imepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba mwajiriwa anapata huduma ya afya anayoihitaji. Ni ile ambayo imepewa mwajiri yoyote. Ndio maana mwajiri wakati huo ambapo anachukua hela anaenda kuprocure another insurance. Niko na NHF lakini anakimbia kuchukua ingine kando, si kwa interest ya kunufaisha huduma ya afya, ila kwa kibiashara. Na ndio maana ile ambaye anasema kwamba tunaikemea na tunasema kwamba yale mapendekezo yetu hayakuwekwa, hayakutiliwa maanani, na hatujaona chizi gani tunaweza rekebisha, kwa sababu hii sheria bado imeacha ikiwa wazi. Na kwa namna hiyo tumeanza kuteta na tunasema kwamba sisi ndio custodian, ama sisi ndio wale ambaye ni walio na ufahamu jinsi gani masuala ya afya yanatakiwa kuendeshwa. Lakini unaona kwamba sometime inakuwa hijacked, politician wanakimbia nayo kwa sababu wao wanaangalia jinsi gani wataredirect pesa ambazo zimewekezwa na serikali waziweke kwa miradi ingine yoyote. Basi utakuwa umevunja hii insurance, social insurance ambayo tunaitengeneza, na haitaweza kutimiza yale makubwa ambayo yametangazwa. Na kama kweli serikali inatusikiza, na haswa, haswa rais wa nchi angeweza kwenda chini aulize haya masuala ambaye, kwa sababu kama anataka kweli kutimiza ahadi yake ya UHC kwa Kenya, angeweza kuenda chini aseme kwamba kuna maneno ambayo yanatajwa ni ukweli ama si ukweli, na ajue kwamba kweli kuna ukweli. Hela ambazo serikali inazitumia nje ya NHF ni nyingi kuliko zile ambazo wanatumaini hata kuzikusanya kwa mwaka mmoja.
Unadhani kulikuwa na wakati wa kutosha wa kupokea maoni haya, ama sheria hizi ziliharakishwa kwa sababu kulikuwa na msukumo mwingine wa nyuma?
Hafi mtu, kama azingepitishwa hakuna mtu angekufa. Bado maswala hata baada ya kupitishwa matatizo tulionayo ni yale yale, na bado utaona kwamba bado, ndio maana nasema kwamba kwa mfano kama sahi Makueni, nimetaja kwanza Kisii na Machakos, wana mzozo wa insurance. Hapa Nairobi walipelekwa bila kupenda. Na basi the same same thing kwamba tulipokuwa na mzozo kwamba tunataka mapendekezo yetu yakuwe considered, hayakuwa considered. Ndio maana tunalete malalamiko na tunasema kwamba hii sheria haijatia nanga kwamba haiwezi ng'olewa, hata nanga ikitiliwa inang'olewa bado.
Kweli.
Ni kwamba lazima tuingie katika mchakato, tusianze kufanya vitu vya kubahatisha, na wakati ambapo tunajua mahala ambapo tunataka kwenda. Tunajua kwamba wale ambaye walipewa nafasi ya kuhakikisha kwamba twende mahali tuliko tunataka hawajafanya hivyo. Na tunataka kwamba vile vipengele vidhaifu Viweze kunadhifishwa ama vitiliwe nguvu ili tuweze kuhakikisha kwamba tuko nayo nchi ina social health insurance ambayo inaweza simama na iweze kugharamia matibabu yetu kwa muda mrefu na iweze kujijenga yenyewe na ijisimamie. Kwa sasa ni kitu tu kama unajua inakaa tu kama wale wanadi wale wauza mboga. Mtu ambaye anauza mboga hana hela za kuwekeza sehemu nyingine, anauza anunue chakula na kula amalize. That is what the insurance is. Insurance inakusanya pesa, inaenda inalipa na inabaki kibakuri bure. Sasa sisi hatutaki hivyo. La mwisho lingine la ambalo ningependa kutaja juu ya hiyo ni kwamba Wakenya wamekosa imani na NHIF kwa sababu ya wizi wa pesa ambayo imekuwa ikifanyika pale. La pili ni kwamba hata kama tumekuwa tukitaja kuna wizi, hatujaweza kuona mmoja akichukuliwa hatua, hata wengine wale ambao wamesimamishwa kazi. Basi tunasema hivi, katika hii sheria pia hatujaona ni jinsi gani wameweza kuchukua mikakati ya kuzuia wizi wa pesa zetu pale, kwa sababu bado hata kama tutafagilia, wanasema tutafagilia, tukifagilia tutoe, tutamtoa Gibore tumlete Suleiman.
Za umma. Naam.
Tuna imani gani kwamba Suleiman bado ataweza kutunza hela zetu? Na hatujaweka kwamba tuna mikakati tumeweka kwamba basi ukiiba pesa zetu tutachukua hatua hizi na tuweze kuona hizo hatua zikichukuliwa. Basi tuko bado na masuala makubwa. Na la mwisho ile ambaye najua Wakenya pia wanataswishi ni kwamba wamekuwa wakienda katika hospitali, umeandikiwa, umetibiwa, ama unafika pale unaambiwa kadi yako haiwezi fanya kwa leo kwa sababu ilipewa kiwango kidogo sana. Na kwa sababu hiyo pia unapata kwamba kuna kama kwa mfano vipimo vile ambavyo ungefanya kama vya kansa na kadi yako. Sasa tunasema hivi, hiyo ilikuwa inaitwa discriminative ama ile ambayo ina limit sana services kwa Kenya.
Ni kandamizi.
Sasa wanasema wanafungua. Tunataka kuona uzito ule ambao watakaouweka kwa ile kitu tunaita benefits. Mimi nikiwa nimejiandikisha katika NHIF, yale ambayo watakayopendekeza bado wataniweka na ile limitation ama upungufu ule ambaye kuna services siwezi pata wakati ambapo nazihitaji, ama watafungua ili niweze kupata hizo. Hiyo bado haijatajwa katika hii sheria, na tunahofia kwamba wakati ambapo tunaenda kutengeneza zile guidelines tuweze kuona hiyo ikitajwa.
Ni sheria.
Na ndio maana tumeanza kuzungumza na tunasema kwamba haswa haswa sisi tunawatibu wale ambao ni wagonjwa na sisi pia ugonjeka, na ni lazima tuzungumzie jambo hili kwa sababu tunajua ile ambayo inahitajika kutendeka.
Naam, Davji, kuna masuala mengine ambayo yameibuka hapa sasa hivi kwamba nyinyi mnataka kubaki kwa NHIF. Hapa Gibore namsikia bado pia na wasiwasi nayo hii NHIF. Si heri basi mupelekwe kule kwenye binafsi, kwa sababu mna uhakika kwamba pesa itatumika na mtaenda kupata kile ambayo ni tiba ambayo inastahiki.
Yeah.
Davji.
Ningependa kuchangia katika tukiangalia hii Social Health Insurance Act ukilinganisha na National Hospital Insurance Fund jinsi inavyowekwa katika wananchi kuweza kupata matibabu katika hospitali. Kitu moja ambayo tungejua ya kwanza kuwa ni 83% ya Wakenya ambao hawana ile kazi taslimu ambayo tunaita formal employment. Kwa hivyo ni 17% peke yake ambao wako katika ile hali ya salary.
Hawana ajira rasmi.
Lakini katika hii Social Health Insurance Act, mbona nasema ama kama union tunasema ni impediment to care, inasema kuwa kunao kitu ambacho tunaita mean testing ambao watatumia katika kujua, ambayo mean testing instrument, watajua ni familia gani ina uwezo wa kiasi fulani katika au wana pato fulani, ili waweke katika kiwango cha pesa ambao watakuwa wanatoa. Kitu moja ambao iko na hiyo tunaona hali ya what tunaita bias katika hiyo hali ya kuangalia. Alafu kitu kingine ambayo hiyo bill inatoa ambayo pia tunasema haitasaidia wananchi ni kama hauna ile salary itakuwa ni lazima ulipe bima yako ama premium mara moja kwa mwaka.
Ulipe kwanza.
Sasa ikiwa hiyo mean testing instrument iseme kuwa uko na uwezo wa kulipa 5,000, itamaanisha kuwa utakuwa unalipa 60,000 mara moja kwa mwaka. Ikiwa inasema unalipa 4,000, utakuwa unalipa mara moja kwa mwaka. Na pia kuna sheria inasema usipolipa hiyo pesa ama usipokuwa na uwezo wa kulipa, Serikali itakupatia kile tunaita mkopo ili ukuwe na ili ulipe. Sasa tulikuwa naona ni njia gani serikali inasema sawa nakupatia mkopo wa kulipa hiyo premium. Tena pia sheria inasema kuwa wakati utakapofika ambao haujalipa ile premium jinsi inavyotakikana, hautakuwa na uwezo wa kupata services za serikali, na pia utakuwa unapewa penalty ya 2% ya almost for 2 years usipolipa hiyo bima. Ndio maana tunaona kuwa itakuwa hii sheria inakanuza ile Article 43 ya Constitution ambayo inapatia kila Mkenya ile haki ya kupata access to care. Kwa hivyo ilikuwa inafaa serikali itumie ile a system ambayo ina engage wananchi, sio hiyo ambayo inakuwa tuna bias, hiyo wanaita mean testing bila ku engage the public over it. Ndio maana tunaona kuwa hii Social Health Insurance Act isipoangaliwa, wengi hawatapata hiyo matibabu. Kitu kingine ambayo ni muhimu zaidi ambayo tunasema magavana inafaa wachukue na wakuwe wajasiri, wajitokezee na waseme lazima hiyo pesa iende kwao, ni ile pesa tunaita Primary Health Care Fund. Tunajua level 1, level 2, level 3 iko katika county. Na hii pesa wanasema hii Primary Health Care Fund ambaye ni pesa ya serikali, ambaye sio ya contribution, ambayo itakuwa inatoka katika ile tunaita parliament inaweka katika hiyo kiti. Wanasema kuwa hii pesa itakuwa serikali za level 1, 2, 3 wanaitisha katika hii Social Health Insurance Act Authority ndio wapate, ambayo itakuwa katika ile hali ya kuclaim. Tunaendelea, ikiwekwa hivyo inamaanisha zile serikali za kibinafsi ama zile hospitali za kibinafsi zitapata pesa mingi, but ilikuwa inafaa serikali za hospitali za level 1, 2, 3 ambazo ziko katika county wapewe hii pesa mapema, tunasema ante, ili wakuwe na ile preparation ya kuhakikisha kuwa hizo hospitali ziko na madawa, hizo hospitali ziko na madaktari, ile preventive. Preventive inamaanisha pesa lazima iende mbele yao, sio pesa iwekwe katika hii hali ya authority ndio ianze kuchukuliwa na hospitali ya kibinafsi ama ya hospitali ya umma. Ndio nilikuwa naangalia ya lazima hizi ziangaliwe ndio Wakenya wapate hizo services. Pia kitu kipengele muhimu zaidi katika hizi funds, wanasema hii Social Health Insurance Fund ambayo tunaona ni pool ya Wakenya wote, kuna ile hali yake ya kuisha ama wanaita depletion. Na unajua mara nyingi ni bima za kibinafsi ambazo ziko katika ile hali ya kuisha. Ukiangalia mambo ya NHIF ilikuwa na ex gratia, na wanasema hiyo wakati hiyo pesa inapoisha ndio utaenda katika ile chronic emergency and critical care, critical fund. Ndio hizo ndio kizungumkuti ambayo tuko nazo katika hii Social Health Insurance Act. Ndio.
Naam. Naam, asante sana. Huyo ni Davji Atellah ambaye ni katibu wa KMPDU. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia, je, serikali ifanye nini? Manake tayari nyinyi mshaweza kuweka mashimo na kuweza kutoboa toboa na kusema hapa kuna mapengo yanafaa kuzibwa. Je, yatazibwa vipi? Hilo tutalijua baada ya pumziko fupi.